I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No. Mungu mkali sana. Basi miguu hivyo katika kaka analia, jamani mimi sipati hata picha maumivu yake. Analia yule Msomali. Nakumbukeni hapo hamna kiboti mpaka kiboti kitoke nchi kavu kije kumchukua huku baharini. Basi kuanza kuitana Wasomali wamechanganyikiwa. Wana wanaitana slowly, yani hata hawajali mwenzao yuko pale chini analia. Jamani mimi hata yani hisi tumbo linauma, yani kinavyoelezea hapa tumbo langu nahisi linauma. Yaani yule Msomali analia pale. Jamani jamani wamenifanyia ubaya wale wa Somali, lakini ai, hata sio niongee nini, nisemaje, hata nisemaje jamani. Wametufanyia ubaya, lakini kama binadamu ukiona ile sura taswira ya yule mtu pale kwa analia, yani sitaki hata kufikiria ile machungu alikuwa anayapata yule Msomali. Basi kwa hiyo hawakumwaisha, lakini pole pole, yani hata hawajali mtu analia analia, lakini wenyewe wako tu slowly. Basi wakamchukua pole pole kumkusanya kusanya, maana nyie acheni tu. Mungu huyu, Mungu alianza kutulipia pale pale, yani pale Somalia. Yani ndio sasa anatuambia nyinyi sawa, mmesema mmeenda kuwakamata watu sawa, labda mlikuwa mna shida, mna shida nyinyi, mnatafuta maisha, okay, mmewachukua mkawaahidi, mkishateka mali meli mtawachia. Umeteka meli mkageuka tena mkarudisha, alafu mmewauza, yani mnauza binadamu wenzenu, mmewauza kwa Wasomali wengine. Sasa hii ndio adhabu yenu, naanzisha kuwaonyesheni sasa. Bwana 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 bwana. Hey, sijui kama kuna group zote za pale watu wanaotekateka, grupu yetu hawatoweza kuisahau maisha yao yote kutokana na kitendo kilichofanyiwa yule mwenzao. Basi kabla hatujarudi yes, kabla hatujarudi Somalia, mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kwa kweli sana sana sana. Kwa hiyo nikiwa pale kwenye hiyo meli, yes guys, so tulipewa hiyo habari kwanza kwamba tunarudishwa tena baharini tena kutafuta meli ndio watu wachie tena baada ya kutuuza. Kwa kweli mimi binafsi yani ilikuwa kuna ndio kama ng'ombe, kuna siku nyingine mtu unaamka yani unaanza tu kusema Mungu why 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 why. So kuna nyimbo mimi binafsi nikawa ninaimba nikiwa pale baharini, nikiwa pale kwenye meli, nilikwambia kuna vidirisha kama hivi hivi kama hiki kividirisha usawa huu. Basi kwa nikawa nakaa pale, unaona Wasomali wenyewe nilikuwa najua wanakaa juu, basi mimi nikawa nakaa pale sana, naanza nikiamua siku kuimba naanza kuimba. Hizi ndio baadhi ya nyimbo nilikuwa naimba. Kuna nyimbo ya kwanza kwa wale Wakristo nadhani mtakuwa mnazijua, ila kwa wengine nadhani mnaweza mkawa mzifahamu hizi nyimbo. Lakini nyimbo ambazo yani ndio hivyo, nilikuwa najisikia tu kuimba hivyo, kuongea na Mungu kwa namna hiyo, na nilikuwa naimba yani it was paining me, yani nilikuwa naumia, sijui nisemeje. Moja ya nyimbo ilikuwa ni nyimbo ya Sitorudi, Sitorudi Nyuma, nadhani hiyo mnajua, No Turning Back, baadhi mnaifahamu. Alafu nyimbo nyingine pia nilikuwa naimba ni Tunaomba Uwepo Wako Uende Nasi, sijui kama wengine pia mnaifahamu. So nitajaribu kuimba kidogo, mimi sio mwimbaji lakini nitajaribu kuimba kidogo kwa hiyo moment, yani bado naisikia moyoni mwangu hivyo. So nitaimba kidogo hizo nyimbo, ni nyimbo za dini anyway. Basi. We vipi? Basi guys, kwa hiyo nilikuwa naimba, sauti yangu sio nzuri. Anyway, mnisamee, sauti yangu sio nzuri. But nimependa kushare pia nyimbo gani ambazo nilikuwa naimba. Basi. Kwa hiyo sasa nilikuwa naimba, Wasomali wakishaona hivyo naimba, yani wanachanganyikiwa, wanakuja haraka haraka chini, wanasubiri, wanakaa pale, wananiangalia huyu anafanya vitu gani, hawaelewi. Basi wanakaa wananiangalia, nikimaliza pale, Rosie vipi? Are you okay? Are you okay? Naambia yes, I'm okay. Basi. Kwa hiyo maombi yetu kwa sisi kwa Wakristo mnaelewa. So kutoka hapo nikaanza kuongoza wenzangu na tunasoma Biblia kama nilivyowaambia, maombi yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo nikawa nawaambia wenzangu kwenye grupu, tuombeni. Unajua Mungu anaweza akamchukua adui yako akamuinamisha mbele yako. Yaani mtu ambaye anakufanyia jambo ambalo Yeye mwenyewe anajiona mkubwa, anajiona kwamba mimi ndio mimi, mimi ndio hivi, mimi ndio hivi, lakini Mungu kwake yote yani kwa Mungu yote yanawezekana. Unaona? Basi. We vipi njoo, we vipi? Hapo tu Bolito kashafika. Basi. Kwa hiyo ndio hivyo, Mungu anaweza akachukua adui yako, akaja mtu ambaye adui yako, mtu ambaye anajiona yeye yuko juu, ambaye anajiona hivi na hivi, mtu anaweza ambaye amekufanyia hivi na hivi, afu akamchukua akampa situation ambayo wewe tu ndio unaweza kuitatua. Wewe vipi njoo. Muone. Naona akampa we tulia. Akampa situation ambayo wewe tu peke yako, wewe ambaye wewe mtu amekudhihaki, wewe ambaye mtu huyo amekudhulumu, wewe mtu ambaye mtu huyo amekufanyia ubaya ubaya ubaya, lakini Mungu atampa huyo mtu situation ambayo itabidi aje chini yako wewe, ainame chini yako, akuinamie wewe, akuombe wewe msaada. Hilo ndio ombi letu sasa likaanza kuwa kwamba, na iko kwenye kitabu, kwenye Biblia imeandikwa, kama nitalipata ile andiko nitaandika kwamba Mungu atawainamisha watesi yako mbele yako. Umeona? Basi. Kwa hiyo haya ndio maombi yetu kwamba hawa Somali Mungu hawainamishe mbele zetu. Unaona? Basi. Kwa hiyo maombi yakaendelea, Waislamu wakaendelea kufunga na kuomba. Wewe unakula nini? Wewe unakula nini chakula kula? Basi. Kwa hiyo Waislamu wakaendelea kuomba, kufunga na kuomba, na sisi pia tukaendelea pia kufunga na kuomba hivyo basi. Safari ya kurudi baharini ikaanza. Tukaanza safari. Tukatembea usiku na mchana, usiku na mchana, hivyo hivyo tunatembea usiku na mchana, usiku na mchana, hatukuona meli. Basi humo baharini sawa, hao Wasomali wapya walikuwepo wengi, majina yao nishaanza kuyasahau, walikuwepo wengi wengi wengi. Basi kwa hiyo hawa Wasomali wa pili walikuwepo wengi, lakini mkubwa wao kiongozi alikuwa anaitwa Hasani. Basi Hasani ndio alikuwa kiongozi wao huyo Hasani, yani sio hata nielezee vipi, alikuwa anaongea sana, yani mtu ambaye talkative muda wote atakuja Rose, na yeye anakumbuka alikuwa anaongea Kiingereza. Basi kwa hiyo safari tu linaanza pale, yule Hasani akaanza kutuambia Rose, mimi no surrender, no retreat, no surrender, yani hapa mpaka tukamate meli ndio tunawachia, yani hapa sisi hakuna kuretreat wala hakuna kusurrender. Basi guys, safari ikaanza, sisi tunaendelea na maombi yetu na nini na nini ya kurudi tena baharini. Basi kwa hiyo sasa wakati tunarudi baharini this time tukazunguka kutafuta meli, tukafika mpaka eneo lile ambalo tulitekwa sisi, hatukufanikiwa kupata meli. Tukaendelea na safari tena, tukafika eneo ambalo tuliteka ile meli big ship ya Panama, lakini bado hatukupata tena meli yoyote. Hiyo ni hapo ni boda hiyo ya Tanzania, Komoro, Madagascar, hapo katikati hapo. Basi tukazidi kuendelea tena, kama tuna lengo target yao akisema kwamba tuende kwenye mlango wa mlango kama tunaenda South Africa huko Mozambique, sio hii ya Mozambique hapa Tanzania, nchi inafuata Mozambique ya South Africa. Kwa tuende hapa sababu meli zitakuja kutoka South Africa kama ile Panama tulioteka maeneo yao, ndio tuende maeneo yao. Basi kumbukeni siku hapo zimeshakata almost kama wiki tatu, na muda wote huo unakuta jioni labda ile mnaona kitu kama meli wanasimamisha na kuambia mizigo yao na kila kitu, meli meli, big ship, big ship, wakitafuta kwenye darubini wakiangalia angalia angalia, kweli big ship. Yani hii safari ilijaa na mauzauza kibao. Basi na ikiwa jambo la kwanza tu ndio hiyo kwamba mnaweza wanaweza kaona kama meli, yani kitu kimekaa kama meli tu kimesimama mbele yenu kama big ship, wakiangalia kwa darubini wanaona kabisa big ship meli kweli, lakini wakishusha viboti wanaifuata wanaenda kutafuta, hamna big ship wala hamna kleine ship, hamna meli, hamna nini, wanarudi tena bahari, wanarudi tena ukuna, hamna bwana, tumeangalia vibaya, tumekosea. Basi hayo ndio mauzauza yalianza. Yes guys, kwa hiyo hayo ndio mauzauza yalikuwa yameanza kwenye hii safari ya pili. Basi haya, kwa hiyo tunawasikiliza, maana tutake tusitake, tutafanya, tutaenda tu basi. Kwa hiyo tukazidi kusonga mbele kwenye hiyo boda, unataka wao kwenda kama ya nanilia mbia ya huko Mozambiki. Basi tukafika sehemu sasa, kapteni akasema kwamba huku mnakotaka kwenda nyinyi hatuwezi kwenda. Kapteni wetu akasema huku mnakotaka kwenda hatuwezi kwenda kwa sababu kuna hiyo sijui inaitwaje, Yani kuna hiyo sehemu mkiingia maji yanafanya hivi. Kwa hiyo mkiingia hiyo sehemu meli haiwezi kutoka. Unaona? Na hiyo sehemu hata kama kwenye usawa wa ndege pia, unaona hata usawa wa ndege juu hiyo ndege inaweza ikaanguka. Yani kama ina mvutano hivi sehemu iko hivi. Basi. Kwa hiyo sasa Wasomali wakagoma. Wewe unasemaje? Unatuambia nini? Ambapo Wasomali washachanganyikiwa almost hiyo kama wiki moja sijui wiki mbili nafikiri. Wasomali washachanganyikiwa, meli hamna, yani hatuoni hata kaboti kama mvuvi hata kanini, hakuna chochote. Andika hapa, okay, mama is talking. Okay. Yeah. Andika hapa, mama anaongea. Acha kelele sasa. Basi guys, kwa hiyo tukaendelea kusaka meli, meli hakuna. Yani hawajakiona, yani hao walikuwa na mkosi hawajaona hata kiboti cha kusingiziwa hakuna. Unaona basi. Kapteni ndio akawaambia bwana, wewe tulia. Kapteni akamwambia jamani, huku tunakwenda si hatuwezi kupita ili eneo, umeona? Turudini nyuma huko. Yani hii hapa sehemu tulioingia sio. Wale Wasomali wakakataa. Sema yani hapa piga ugagaza utapita tu kapteni, utaenda. Yani mbishano ulikuwa mkubwa, mwisho wa siku kapteni ikabidi asikilize, apite. Basi. Kapteni kweli akapita. Jamani, ile kuingia ile sehemu tukanasa kweli. Tulinasa pale. Yani nakwambia hii safari hii ilikuwa ni ya mauza. Yani ilikuwa ni safari ya ajabu. Umeona basi. Kwa hiyo sasa pale baada ya sisi kuingia tukazama sasa hiyo sehemu, Mungu wangu. Jamani nyie acheni tu, acheni. Yaani hiyo sehemu tumezama jamani siku nzima. Yani tunaenda tuko pale pale tukiangalia nyuma, yani unaona meli imekata tu kona hivi ta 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 imerudi tena. Ta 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 ta, hatutoki hiyo sehemu jamani. Mungu wangu, tulichanganyikiwa. Na Wasomali waliambiwa hii sehemu sio ya kupita guys, turudini tulikotoka. Unaona, tukatafute meli huko mbele kwa mbele. Umeona? Lakini hawakutaka kusikia. Basi. Nye acheni basi. Haya, tumeendelea kukaa pale tukachanganyikiwa. Wenye tunaendelea kuomba na maombi jamani, tusema Mungu Mungu, basi kama huu ndio mwisho wewe tulioamua wewe, basi na iwe mapenzi yako afanye nini yatimizwe. Unaona, sababu ilikuwa hamna njia nyingine ya kutoka sisi pale. Basi tumezunguka pale, Wasomali nao wakashachanganyikiwa, yani wako mbele ya kapteni, nakwambia pale wamempiga kapteni angaike kwenda pale, alafu sasa tumeshazama pale, alafu wanaanza tena kumletea fujo kapteni. Umeona? Basi guys, kwa hiyo watu wakasema kwamba jamani, ndio ni kweli tunamuomba Mungu na tumeshaomba Mungu, lakini tuendeni tukaombeni life jacket kwa captain. Captain kule juu anazo life jacket. Unaona? In case kama kuna mtu ataweza kusurvive na life jacket it's okay, au kama atapata msaada, lakini kama hamna basi no, basi. Watu tukatoka na kwambia tunaenda kwa captain kumwomba. Captain, captain please please, tunaomba life jacket tuvae. Captain, tunaomba life jacket. Captain akasema nyinyi hivi nyinyi mna akili kweli eh? Hivi situation kama hii mnaacha kupiga magoti kwa kuendelea kumwomba Mungu, kila mtu kwa nia yake mnakuja kuomba life jacket. Nikamwambia captain, tunaomba ni kweli, lakini tunaomba pia life jacket. Kwa sababu life jacket hazikuwekwa kwa watu ambao hawamwamini Mungu, hata wanaomwamini Mungu, unaona. Ni kweli tu katika situation, lakini kama zipo kwa nini tusivae? Sababu hatujui nini kinaweza kutokea muda wote. Ndani ya dakika moja kila kitu kinaweza kubadilika. Basi Captain akawa mkali nakwambia hapana hapana hapana, sitoi life jacket. Captain akawa mkali nakwambia hapana hapana hapana, sitoi life jacket. Captain akawa mkali nakwambia hapana hapana hapana, sitoi life jacket. Captain akawa mkali nakwambia hapana hapana hapana, sitoi life jacket. Captain akawa mkali nakwambia hapana hapana hapana, sitoi life jacket. Captain akawa mkali nakwambia hapana hapana hapana, sitoi life jacket. Captain akawa mkali nakwambia hapana hapana hapana, sitoi life jacket.